Karibuni tena watazamaji wa Hii Technology, na kama ambavyo kwenye kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia kuhusu nini? Kuhusu color. Kipindi hichi tunaendelea na tudiscuss kuhusu gradient. So nitaweka mfano, nitaweka circle pale, nitaweka mfano wa circle na hii circle nitabadilisha hivi. Kwa hiyo nina circle yangu ile pale. Katika workspace ya typography always huwa hatuna gradient pale. Kwa hiyo workspace ya typography wewe ukiwa nayo pale, nenda tu kwenye gradient, ukiklik itakuja hiyo huko, unaona? Ikija hiyo huko utachagua gradient hii au hii au ile pale. Hii ni gradient ya line. Unaona, hii ni linear gradient, hii ni radial, hii ni free form gradient. Sasa free form gradient tutaizungumzia kwenye kipindi kijacho. Sasa hivi tuanze kwanza na nani? Na hawa linear pamoja na radial. Linear gradient ni ile ambayo inakuwa inatoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Unaona? Upande mmoja kwenda upande mwingine. Unaweza ukaona pia hata tukichora shape kama ile pale rectangle, linear gradient inakuwa inaonekana kama vile pale. Unaona? Inakuwa inaonekana kama vile pale. Kwa mimi nirudi katika shape yangu ile pale, na shape yangu ile pale niweke iwe haina stroke, iwe vile. Nikigusa pale kwenye linear gradient, tulikuwa pale tukagusa gradient tool. Kwa hiyo unakuta kuna vitu kama hivi hapa ambavyo vinakuwa vinatokea pale. Hii naweza nikaitumia kufanyaje, kuchagua rangi mbalimbali ambayo nataka niiweke, na naweza nikachagua opacity hiyo rangi iwe ngapi. Mimi naweka tu pale ngapi? 100. Opacity 100. Na hii pia naweza nikachagua hii hapa, nikachagua rangi ambayo nataka nifanyeje, niweke. Njia rahisi ni kwenda kwenye gradient hapa. Hii ndio ina vitu vingi. Kwa hiyo gradient unaipataje hii hapa? Ukiona haipo nenda kwenye window, alafu nenda kwenye window, nenda kwenye gradient. Sasa mimi tayari ipo, kama wewe haipo. Kwa mimi nachagua ile pale, nenda kwenye gradient na set ile pale hiyo kule, ile pale hiyo kule. Nikitaka na set hiyo hapo. Hii naitumia kusogeza hivi, kusogeza hivi. Nikitaka hapa nakuja pembeni nazungusha, unaona gradient yangu inazunguka vile, unaona? Naweza nikazungusha ninavyotaka mimi. Kwa mfano pale naweza nikaenda nikachagua rangi labda, nikasema rangi labda iwe tu rangi fulani ambayo haijatofautiana sana na hii ya huko, unaona bwana. Kwa hiyo inakuwa ndo gradient yangu, na hiyo niliyochagua nini ni linear gradient. Nikienda kwenye radial, manake radial inakuwa inatengeneza kwa mduara. Unaweza kuona kwa mfano nikiweka pale labda ile pale niifute, kuifuta, kuitengeneza point mpya, unaenda pale unakuta kuna kalama ya kujumlisha, ila kufuta ni unakamata tu unashusha chini hivi, unaona. Kwa hiyo let's say mimi ni yangu ni hii, nibadilishe kwenda white ili tuone nini kinatokea. Unaona radial gradient inavyotokea hapo? Hiyo ndo radial gradient sasa. Inatokea kuanzia katikati kwenda mwishoni, unaona? Lakini mimi sitaki hizo, nataka nirudi katika linear gradient yangu ile pale. Ilikuwa wapi pale? Kuna linear gradient, nataka nirudi pale. Anyway, nataka nirudi pale, so ile pale ni drag hivi, nirudi pale katika linear gradient na ile pale rangi labda niibadilishe, niweke, sio lazima niweke rangi zinazotofautiana sana. Sasa nikishakuwa katika linear gradient ile pale, nimekuambia kuwa pale sasa hivi tumebadilisha object ile pale, tumebadilisha nini? Mstari ule pale unaonekana vile, lakini tunaweza tukaubadilisha tukauzungusha hivi. Njia rahisi ni kwenda pale kwenye angle na Kuzungusha labda iwe 30, kuzungusha labda iwe 45, sawa na unavyotaka. Unaona, unaweza ukafanya hivyo. Lakini pia mimi naweza nikaenda pia katika stroke, nikaenda pale kwenye gradient, nikaenda pia katika stroke afu nikaifill gradient ile ile, alafu hiyo stroke nikaiongeza stroke labda nikaweka 10, unaona. Alafu nikishaweka 10 ile pale si ni rotate 45, ina rotate negative 45, unaona, na rotate negative 45 au negative 90. Yaani unaweza ukaona nini ambacho kinakuwa kinatokea pale kwa kutumia hizo gradient tu. Kwa gradient zinafanya sana muonekano uwe vizuri. Mimi naweza nikaenda pale, nikaja katika fill, nikaja katika gradient, nikaenda katika fill ile pale, nikabadilisha gradient nikaweka iwe radial kama hivyo, unaona. Kwa gradient nikaweka iwe radial, alafu nikaweka labda hivi, alafu huku tena nikaweka fill kama ile pale, au naweza nikaenda hii hapa nikaipoteza, nikaenda pale nika switch, yani hii iwe huku, hii iwe huku, nikabonya tu pale, unaona ikawa iko radial lakini iko kwa style kama ile pale. Kwa hiyo hivi ni vitu mbalimbali ambavyo unaweza kufanya kwenye gradient, unaweza kufanya katika gradient. Lakini pia gradient hata kama ukichora shape fulani kwa kutumia pen tool, let's say nichore kwa mfano, huu ni mfano tu, ukachora shape fulani kwa kutumia pen tool, alafu stroke yako pale ni 10, inaongeza labda naweka 40, unaona bwana. Gradient naweza nikaweka fill iwe none, naweza ku apply gradient kwenye hiyo stroke, unaona bwana, gradient ile pale na i-apply pale katika stroke, z stroke ile pale, unaona gradient naweza nikachagua iwe vile au iwe vile. Unaona hii hapa inaenda kwenye fill alafu inaweka gradient. Angalia hiyo kuanzia huko hadi huko, yani labda niweke rangi nyingine pale ili uone vizuri jinsi ambavyo hiyo gradient inawekwa hapo, ile pale. Sawa, tumeselect. Hebu ona gradient ilivyokaa, alafu ona gradient hapo ilivyokaa. Yani hii hapa na hii hapa ni vitu viwili tofauti, alafu na hii hapa ni kitu kingine kabisa, unaona. Kwa hizo ni gradient za kwenye stroke, unaona ni gradient za kwenye stroke. Lakini pia hata nikiwa na shape yangu kama ile pale, stroke hii hapa, acha nifanyeje pale, nipige under nani color. Okay, acha niondoe color kwenye stroke au nawe nikuwekea hata pale. Nataka nikuonyeshe kwamba katika hizo gradient unaweza ukatengeneza kitu chenye muonekano fulani, yani kama tukitoa ile stroke unaweza ukaweka gradient ile pale, alafu hii hapo unaweza ukatengeneza iwe na rangi kama ya kijivu fulani hivi. Kumbe na deal na stroke hapo baada ya kudeal na fill. Nataka twende pale, twende pale, twende kwenye linear gradient, pale niwe na white pale, naweka ile pale iwe kijivu fulani hivi, nipate naweka iwe white, alafu naongeza ile, naongeza ile, naongeza ile, naongeza ile, Naongeza ile, alafu ongeza ile pale, unaona. Kwa hiyo hapa naweka labda iwe vile, iwe pale, iwe vile, unaona. Haya, yule pale, hii hapo kwa niweke kama white kabisa, white. Hii hapa naweka tena white, ile pale naweka silver, ile pale naweka white, ile pale naweka silver, na hii hapa iko white, unaona. Kwa hiyo umetengeneza gradient ambayo hiyo stroke sio muhimu sana kwa sababu hapo tayari umetengeneza gradient ambayo, acha tuweke stroke 0. Umetengeneza gradient ambayo ina muonekano kama wa silver hivi. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo unaweza ukaenda katika pale zile swatch, ukaenda pale swatch library menu, ukaenda labda kwenye color book, unaona, ukazikuta color mbalimbali kule, unaona color mbalimbali za aina mbalimbali ambazo zinatumika maeneo mbali mbali hizo color. Mimi naenda kwenye swatch alafu naenda katika metal. Nikija kwenye metal naona zinakuja rangi mbalimbali pale, lakini pia naweza nikaenda kwenye swatch nikaenda kwenye gradient pattern, cha pattern nature, gradient. Gradient ziko za aina mbalimbali hapa. Kuna bright gradients hapo unaiclick tu inakaa yenyewe gradient mbalimbali, gradient kama ile ya metal ambayo tulitengeneza pale. Unaweza tukaenda kwenye gradient tukachagua metal. Taka tuende kwenye gradient alafu tukachague metals. Unaona zinakuja gradient hizo, gradient za metals zinakuja gradient hizo, gradient za metal hizo. Kwa hiyo unaweza kuona hizo gradient, una kama ni hiyo hapo, unakuja kwenye gradient yako una adjust sawa na wewe unavyotaka iwe, una adjust sawa na wewe unavyotaka iwe. Hiyo ni gradient ya nini? Kwa hizo ndo gradient mbalimbali ambazo ziko katika Adobe Illustrator. Lakini pia kama tukiwa tuna maandishi, mfano wa maandishi kama this is not what I wanted, mfano gradient, alafu nikayakuza maandishi, nikataka niende kwenye font fulani ambayo naitaka. Haya, hiyo gradient nikaenda kwenye bold. Unaona maandishi kama haya, ku apply gradient naweza nikaenda nika create outline, ambayo njia nyingine ya create outline pia unaweza ukayagusa pale chini kukuta ile create outline. Ukisha create outline ukaenda kwenye gradient uka apply ile gradient kwenye maandishi. Kwa hiyo kila herufi utakuta ina gradient yake. Uka apply ile gradient na unaweza ukairotate kwenye angle labda kwenye 90. Unaona gradient inaonekana kama vile pale katika nini, katika maandishi. Au mwingine anaweza kaenda hiyo text. Kwa hiyo kwenye hiyo text akaiweka iwe kubwa hivi, alafu akataka apply gradient. Sasa kwa mfano hapo hiyo gradient ukienda katika edit utakuta kila herufi inakuja na gradient yake. Hata kama ukizirotate Labda vile, au ka rotate kwenda 45, ina rotate kwa zote. Ina rotate kwa zote, na hata kama ukaja ukajaribu kudraw ile gradient, ina draw kwa zote. Hiyo ni gradient ya wote. Hapa umeweka gradient kwa pamoja kwa zote. Ungetaka uweke kwa mmoja mmoja, ndio inakuwa hivyo, una outline. Lakini pia njia nyingine ya kuweka gradient kwa zote kwenye text, unaweza kwenda kwenye fill ukaweka fill none, alafu kaenda kwenye appearance ukaongeza layer nyingine. Ukishaongeza ile layer nyingine, ile layer nyingine fill yake iweke hiyo gradient unayotaka. Unaona? Hapo umeweka gradient kwenye text zote, sio kwenye text moja moja. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuweka gradient kwenye text zote na text moja moja katika Adobe Illustrator, but the best way ni ya kufanya outline, alafu kisha fanya outline unafanyaje? Unaweka gradient ya text zote. Unaweza kuona hapo hata stroke nayo ina gradient yake hapo. Stroke iko na gradient hiyo stroke. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukafanya effect mbalimbali kwa kutumia gradient katika Adobe Illustrator. Lakini kumbuka hii ni basic gradient na kuna gradient nyingine ambazo tutakuwa tuna discuss huko mbele tunavyoendelea. Ziko gradient nyingi sana, tutakuwa tunajaribu kuziangazia na kuona jinsi ambavyo zinaweza zikatusaidia mazingira mbalimbali hizo gradient. Unaona, kwa gradient ikitumika vizuri inakuwa nzuri, ikitumika vibaya inakuwa ni uchafu, inakuwa ni uchafu. Ikitumika vizuri inakuwa nzuri. Rotate 90 ya, ikitumika vizuri inakuwa vizuri, ikitumika vibaya inakuwa ni uchafu. Unaona bwana. Kwa hivi ndivyo ambavyo gradient tool inakuwa inafanya kazi katika Adobe Illustrator. Tukutane kipindi kijacho ambacho tutakuwa tunaangazia mambo ya free form gradient katika Adobe Illustrator.